Naam, Isa Besni Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu.
Mimi nakushukuru bwana mzee wa Mpekeche Mpekeche.
Mambo ni mukide mukide, wanasema huku wa Arusha. Wao huku Arusha wanasema mambo ni yente yente.
Niente yente.
Wa Arusha wanasema mambo ni yente yente, lakini kwa sisi Waswahili basi mambo ni mukide mukide ama mambo ni mpekeche mpekeche. Mwakilembe, mpekeche mpekeche ni nilikwambia ni jina la mmoja ya mpiganaji wa vita vya Majimaji.
Ndio.
Wako wengi, kuna mpekeche mpekeche hapo na kina Ntombi Yaiya.
Mm.
Kwa hiyo mambo ni ya moto na dawa ya moto ni moto.
Mm.
Huko ulimwenguni bado ni fukuto. Urusi amefanikiwa, Mwakilembe amefanikiwa kuugawa umoja wa Ulaya.
Ni sawa. Kwa kweli ameugawa vizuri sana kwa sababu okay, masaa kama 7 hivi nimeona ripoti kuwa Ujerumani amekubali kupeleka hivyo vifaa vya Leopard 2. Okay, hiyo naomba tutaiongea baadaye, lakini sasa hivi nataka tuangalie kidogo hii ziara ya waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov huku Eswatini.
Ndio.
Amekuja amewashangaa sana wazungu, ameongea kwa anawashangaa wazungu na Wafaransa kuishangaa Wagner Group, na hii ni baada ya kichapo huko Bakhmut huko baada ya kichapo, kwa sababu majamaa wamechezea kichapo sio cha kitoto, hawatoi taarifa, lakini pale inasemekana wanajeshi zaidi ya 10,000 wa Ukraine wameuawa pale.
Aya.
Yeah, lakini manyang'ao hawatoi taarifa. Sasa kwa sababu ya kichapo, tumeona juzi wamepiga kura kutambua rasmi Wagner Group kama kundi la kigaidi, na juzi ulikuwa unatoa ufafanuzi kuhusiana na kuwa hivi punde tu, na kwa sababu wameiweka Wagner kwenye grupu la magaidi, kwa hiyo Urusi na yenyewe wataitambua kama nchi inayofadhili ugaidi duniani, ili hali wao wenyewe kama Marekani wana makundi mengi ya kigaidi ikiwemo ile Black Waters, sasa hivi wameibadilisha jina. Sasa Sergei Lavrov ameshangaa, yani kuwa kwa nini wanashangaa Wagner Group, na hiyo ni grupu moja tu kutokea Urusi, na wao wana magrupu mengi. Hili likoje?
Wana makundi mengi Mwakilembe. FBI wenyewe ni magaidi,
Sawa, nimependa hiyo,
kwa sababu FBI wanaua watu wengi sana kwa mwaka.
nimependa hiyo. Na CIA
CIA hao ndo magaidi waliokubuhu,
ndio.
kwa sababu Mwakilembe, viongozi wengi Afrika ambao walipinduliwa miaka ya 60 walipinduliwa kwa msaada wa CIA. Hawa ni magaidi pia.
Ni kweli.
Kuna kikosi wanajiita the SEALs. Watu hao ndio kikosi hatari duniani, wale ni magaidi,
Majambazi.
majambazi wakubwa. Sababu mnakuwa hatari kivipi? Hatari kwenu nyewe wa Afrika.
Ndio.
Oh, wale jamaa wale the SEALs wale ndio kikosi hatari duniani, ndio wale ndio waliomuua nani, Osama bin Laden. Ndio ni hatari kwenu nyie wa Afrika, ni hatari kwenu sisi mataifa maskini, ni hatari. O, Marekani taifa kubwa, ndio ni taifa kubwa kwenu nyie wa Afrika,
Sawa.
sio kubwa kwa Urusi, sio kubwa kwa China, sio kubwa kwa Korea Kaskazini, ila kwa Afrika ni kubwa. Oh, unajua wale wana vitengo vingi Mwakilembe, wana vitengo zaidi ya 100,
Ndio.
vitengo vya mapolisi, maajenti mbalimbali, wengi mno. Marekani peke yake ana vitengo vya kijasusi zaidi ya 16 ambao vinafahamika.
Ndio.
Wote hawa wametapakaa ulimwenguni kote. Sasa wanapokuambia eti oh, wewe ni magaidi, wao ndio magaidi wa kwanza, sababu wamejaa Afrika nzima. Kwa mwaka huu peke yake tangu mwezi wa kwanza Mwakilembe, FBI wameua watu 300.
Kweli.
Sasa ndio magaidi wakubwa,
Yaani leo tunaongelea ni siku 24 tangu mwaka umeingia, ndani ya siku, unamaanisha kuwa ndani ya siku 24 wameuawa watu 300 nchini Marekani na FBI.
Watu 500 wamejeruhiwa.
500.
Hivi ninavyoongea na wewe Mwakilembe, kuna kule Marekani watu zaidi ya 24 ndani ya masaa 24 wameuawa kwa mpigo, wengine wameuawa, wameona wao kwa wao. Nani anayefuga makundi ya kigaidi duniani kama sio Marekani?
Marekani.
Usiku wa kuamkia Christmas watu zaidi ya 350 walichapwa risasi, magari zaidi ya 260 walichoma moto.
Ndio.
Hakuna sehemu ambayo ina ugaidi Marekani duniani kama Marekani, hakuna.
Ndio.
Sasa walivyotambua Wagner, hatua inayofuata ni kutambua Urusi kama taifa linalofadhili ugaidi. Na walivyotambua Wagner kama ni magaidi, Urusi wameanza msako wa mashoga.
Ugaidi duniani. Aha.
Yaani hawa watu mwaka huu ni mwaka mgumu sana Mwakilembe.
Kwao ni mwaka wa shetani.
Na huu ni mwaka mgumu sana kwao. Hakuna namba watacha kuisoma. Za Kirumi watasoma, za Kihindi watasoma. Huu mwaka ni mgumu sana Mwakilembe. Huu mwaka ni mbaya kuliko na alitabiri nani yule Dimitri? Dimitri nani? Sio Peskov, Dimitri Medvedev.
Medvedev.
Alisema kama huu mwaka ni mwaka wa majanga,
Ndio.
kwa sababu ndo kipindi pekee wazungu wamekuja kuamka tayari kumeshakucha.
Ndio.
Wanaamka tayari kumeshakucha Mwakilembe. Wanaamka Urusi huyu hapa, wanaamka Wagner nao hapa, wanaamka uchumi huo, wanaamka maandamano Ufaransa. Na juzi Mwakilembe, kuna mambo ya ajabu Mwakilembe. Jana juzi Sweden waitoa amri eti wachome Qur'ani.
Ili iweje?
Kisa eti kwamba nani hawa unajua kuna wapinzani wa Uturuki wako Sweden.
Okay.
Na kuna wapinzani wa Sweden wako nchini Turuki. Unajua Sweden na Finland na Uturuki hawaelewani kwa muda mrefu.
Ndio.
Na ndio maana Uturuki alitishia kipindi Sweden wanataka kujiunga na umoja wa kujihami wa NATO na umoja wa Ulaya, walisema kwamba mtapinga
Okay.
msijue, kwa sababu wapinzani wengi wa Uturuki wako nchini Sweden na Finland. Sasa kule nchini Sweden kuna wanaharakati ambao ni wapinga Uislamu.
Okay.
Kama unavyosikia kwa wapinga Kristo na nini, kule kuna anti-Islamic movement. Ziko movement ambazo zinapinga Uislamu.
Ndio.
Sasa kwa tofauti zao wao, kwa sababu wanaviziana, mtu pekee ambaye anaweka kikwazo ili Sweden na Finland wasijiunge umoja wa kujama wa NATO ni Uturuki,
Ndio.
kwa sababu wapinzani wa Uturuki wako nchini Sweden na Finland, wanavutana.
Yeah.
Sasa Sweden wakaruhusu wanaharakati wanaopinga Uislamu wachome Qur'ani.
Wana akili kweli hao.
Wamechoma Qur'ani.
Yaani ndo akili za manyang'au zimefikia hapo kweli.
Wazungu, Putin amewagawanya.
Kweli amewagawa.
Amewagawa vibaya mno. And once you are divided then you are weak.
Mama, najaribu kufikiria, yaani wao kitabu ambacho mwanaume amewapelekea kinahusikaje na kuchoma vitabu vya Mwenyezi Mungu tena?
Amewagawa vibaya mno. Amewavuruga. Sasa amechoma bwana. Kuna maandamano ambayo sio ya kawaida huko la Mashariki ya Kati.
Lakini hawatangazi haya.
Yako kuna maandamano ya ambayo sio ya kawaida Mwakilembe, hawatangaza. Maandamano ambayo sio ya kawaida Mashariki ya Kati. Ni hatari Mwakilembe.
Ni hatari sio kidogo.
Huu mwaka wamemchokoza Putin, tuliwaambia msimchokoze Putin, ni dude likubwa. Mwezi wa tatu tukawaambia jamani, msije mkamchokoza huyu bwana, ni dude likubwa.
Na watu wakawa wanasema hawa jamaa waongo, wanakaa tu wanajirekodi alafu wanaweka kwenye mtandao.
Wapo nyie mnaandika matango poli, waongo wakubwa, sina nini. Sisi ni waongo ndio. Tuliwaambia jiandaeni kisaikolojia. Mmemchokoza Vladimir Putin, jiandaeni kisaikolojia.
Ni kweli.
Msimchokoze huyu bwana, ni hatari. Watu hakuna, nyie ni waongo. Mwakilembe. Maandamano Mashariki ya Kati, umechoma Qur'ani. Mwakilembe, umechoma Qur'ani ya watu.
Hawa ni vichaa kweli.
Umechoma Qur'ani ya watu, unategemea nini?
Ni kweli.
Umegusa imani za watu. Ndio maana tunasema juzi ya kwamba hivi vita vina harufu ya udini ndani yake. Kuna kaudini huku ndani kapo.
Kweli.
Tuliwaambia juzi Mwakilembe, kuna kaudini huku ndani kapo. Na nikasema unapoanza kulinda mambo ya kidini wewe Hautatoboa kwa sababu ndani ya serikali yako kuna viongozi ambao hiyo dini ndio dini yao.
Ni ukweli.
Wamechoma Qur'ani Mwakilembe, sijui itakuwaje. Sijui itakuwaje, mimi sijui itakuwaje. Wamechoma Qur'ani.
Wamevuka mipaka.
Wamevuka mipaka. Sasa Uturuki unajua amesemaje? Amesema nyie kumbe ni wajinga. Kumbe nyie hamjitambui, hamna akili timamu, kumbe nyie ni midosho tu. Sasa hamtaingia umoja wa kujihami wa NATO.
Na by the way, umoja wa kujihami wa NATO, Uturuki si ndio mwenye jeshi kubwa kuliko?
Ndio mwenye jeshi kubwa kuliko. Na sio tu hivyo, anakula kubwa.
Ndio.
Amewaambia nyie sasa kumbe ni wajinga, sasa mnamkimbia Putin kule, si ndio? Si mnamkimbia Putin mwingie umoja wa NATO? Mnamkimbia sasa, hamtamkimbia kudadeki. Nyie hapa hazipigi kula hapa. Na Mwakilembe, unajua huu mchezo ni mbaya.
Huyo ni mtu anaitwa Tayyip Recep Erdogan.
Na kuna uchaguzi utafanyika muda si mrefu mwaka huu. Amewaambia nyie, yani laleni, yani kunyweni, lakini hakuna mpuuzi ambaye atajiunga umoja wa kujihami.